Hivyo tutaweza kusoma kutoka kwa Yohana mlango wa waraka wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 7 hadi 21. So waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 kuanza mstari wa 7 hadi mstari wa 21. Nitasoma kama tuko pale. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 kuanza mstari wa 7. Biblia inasema, wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, sisi kwamba sisi tulimpenda Mungu, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Na sisi tumeona na kumshuhudia ya kuwa Baba amemtuma mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu. Kila akirie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake, naye ndani ya Mungu. Nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Katika hili pendo limekamilishwa kwetu ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hukamilishwa katika pendo. Sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni muongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Na amri hii tumepewa na yeye, ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake. Na hili ndilo neno la Mungu.
Asante sana ndugu Ken. Bwana asifiwe. Kwa majina mimi ni Gerald Mwangi, nimeokoka nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Tutaomba kabla tuanze. Bwana Mungu, tuaje mbele zako asubuhi ya leo tukishukuru sana sababu ya mambo ambayo umetutendea. Haswa tukishukuru sana sababu ya wokovu uliotupa bure. Na leo Bwana, tunapolifungua neno lako, tuomba neno lako liingie ndani yetu, lituhimize, na pia Bwana lizidi kutuongoza katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amina. Siku ya leo ama mwaka huu tumekuwa tukiangazia mambo tofauti. Tumekuwa tukiangazia jambo moja, kumjua Mungu. Na leo kazi yangu ni kujaribu kusaidia mada kuu ambayo ni upendo wa Mungu. Katika kumjua Mungu, upendo wake unahusikaje na kumjua Mungu? Na asante sana Ken kwa kutusomea kijisehemu hicho ambacho tutaangazia asubuhi ya leo. Vile unavyopendwa huathiri pakubwa vile unavyopenda watu wengine. Kama roho yako unasikia kwamba umekaribishwa, unahimizwa, watu wanashukuru juu ya maisha yako, ni lazima hayo mambo yaonekane na vile unavyoishi na kutengemana na wengine. Nasemaje? Nasema wakati sisi wenyewe tumependwa, wakati sisi wenyewe tumepata upendo katika maisha yetu, ni lazima hayo mazao yataonekana katika maisha yetu. Jinsi tunavyopenda wengine, jinsi tunavyokaribisha wengine, hayo mazao ni lazima yataonekana. Na kama wewe ni mtu ambaye unadharauliwa kwa maisha, Kama wewe ni mtu ambaye unaonekana huna dhamana katika maisha yako, vile unavyoongea na wengine, vile unavyofanyia wengine, ni dhahiri kwamba wewe huna upendo ndani yako, hujaonyeshwa upendo katika maisha yako. Na jambo hili ndilo Yohana mtumishi wa Mungu hapo anavyolisema vizuri sana. Anasema katika mstari wa 19, anasema tunapenda kwa sababu yeye alitupenda kwanza. Sisi tunapenda sababu tulipendwa. Hatuwezi kupenda kama hatujapendwa. Na unavyoelewa ya kwamba unapendwa, unakubalika na uko na mahali kamili katika familia ya Mungu, na ya kwamba Mungu amejitolea kukushughulikia maisha yako, amejitolea kabisa katika maisha yako, kama kuangalia maisha yako ama mambo yako yote, basi ni dhahiri kabisa katika maisha yako hayo mazao tutayaona katika maisha yako. Na hili ndilo jambo mtumishi wa Mungu hapa anavyosema hapa. Lakini kabla najua tumekuwa tukiangalia kitabu cha Wahebrania juma ambazo zimepita hapo, lakini leo tunaangalia mambo kidogo ambayo ni tofauti. Na hiki kitabu tumekuja sehemu mlango wa 4. Na ni vizuri sana kuanza kujua historia kidogo tu. Ninao muda dakika 20 peke yake, lakini najaribu sana kidogo tu kuangazia historia hiki kitabu imetoka wapi. Na hapa Yohana Mtakatifu amewaandikia kanisa ambalo lilikuwa limegawanyika. Kundi moja lilikuwa limetegemana na wale wengine, wakatoka katika kanisa hilo wakaenda kwingine. Na wale ambao wamebaki ndio Yohana ambao anawaandikia. Ukisoma vizuri, sina wakati, lakini mlango wa pili mstari wa 19 utaona hao ya kwamba wale walienda sababu hawakuwa wetu, waliondoka. Kwa hivyo anaandikia wale ambao wamebaki. Na wale ambao wamebaki katika kanisa hilo walikuwa na mambo ambayo yalikuwa yanawasumbua. Wale ambao walienda walikuwa wananena mambo ambayo wale ambao wamebaki wanaona labda hao ni ukweli wanaoyasema. Lakini Yohana anaandikia wale ambao wamebaki katika kanisa hili kuambia kwamba imani ambayo mko nayo, imani ambayo nyinyi mliamini ni ya ukweli. Wachana na wale ambao wameenda. Nao pia katika mstari wa 20, katika waraka wa mlango wa pili mstari wa 20 yasemaje? Yasema nanyi mmepakwa mafuta ya yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua yote. Mstari wa 27 sema, nanyi mafuta yale mlioyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, lakini mafuta yake yanawafundisha habari ya mambo yote. Tena ni kweli wala sio uongo, na kama alivyowafundisha kaeni ndani yake. Hapa Yohana anaonekana ya kwamba anawaambia kuna watu ambao wanaeneza uongo. Wanasema kwamba mnataka roho mwingine ambaye atawafunulia mambo mengine. Lakini anawaambia hapana. Mimi ninawaambia kwamba yale ambayo mmeamini ni ya ukweli kabisa. Na kitabu hiki cha Yohana wa kwanza ni tofauti sana na kitabu cha Yohana. Ni mmoja tu ambaye ameandika vitabu hizo mbili, Yohana na Yohana, waraka wa Yohana. Katika kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu mwenyewe alikuwa anawaambia watu, njooni katika imani, njooni mumuamini Mungu. Lakini wakati anapoandika kitabu hiki cha waraka wa kwanza, anawahimiza asanti sababu mmemwamini Mungu. Kwa hivyo hapa ni anaangazia mambo ambayo ni tofauti kidogo. Anawaambia asanti sababu mmeamini Mungu. Anawaambia msifadhaike, msife moyo, nyinyi ni watoto wa Mungu. Nyinyi ni watoto wa Mungu. Na kitabu hiki kinaguzia mambo matatu. Kitabu chote chaguzia mambo matatu. Kwanza, anawapa heko kwa kuamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Anasema nyinyi asante sana, mmeamini Mungu ni mwana wake, Yesu ni mwana wake Yesu Kristo. Jambo la pili, anawashukuru sababu ya kuacha dhambi zao na kuanza kumfuata Mungu. Anawashukuru sababu ya hayo. Mambo hayo ni mambo mawili. Ya tatu, anawashukuru kwa sababu ya upendo walio nao kwa wenzao.
Mambo matatu. Kwanza, anawapa heko kwa kuamini Yesu Kristo kama mwana wa Mungu. La pili, anawashukuru sana kwa kuacha dhambi na kumfuata Mungu. La tatu, anawashukuru sababu ya upendo walio nao kwa wenzao. Nataka ukumbuke leo tunaangalia upendo wa Mungu. Mambo matatu. Na haya mambo matatu ameangazia mara tatu katika kitabu hiki. Utayapata hayo katika mlango wa kwanza hadi mlango wa pili. Mlango wa pili kuanzia mstari wa 29 hapo mpaka mlango wa 4 mstari wa 16 ameyasema mara ya pili. Lakini leo anataka kulisema mara ya tatu tena. Anataka kusemaje? Anataka kusema nashukuru sababu mnamwamini Mungu. Mara ya pili anataka anawapa heko sababu ya kuamini Mungu. La pili anawashukuru sababu ya kuacha dhambi zao, na la tatu anataka kuambia asanti kwa kueneza upendo dhidi ya watu ambao wako karibu na nyinyi. Na ukiangalia vizuri sana Yohana mwenyewe, waandishi wanatuambia kwamba Yohana wakati alipokuwa anaandika kitabu hiki alikuwa umri wake umesonga sana kidogo. Na haya ni mambo ambayo inaonekana kama ni mtu ambaye anaongea kama mtu ambaye anaenda safari. Ni mzee ambaye umri wake umefika, sasa yeye anasonga. Sasa anataka kuambia endeleeni. Anawahimiza endeleeni hivi. Msisahau haya mambo yote. Endeleeni kumwamini Mungu. Endeleeni kuacha dhambi. Endeleeni kupenda wengine. Na anaonekana kama Yohana anaangazia haya kwa kuangalia maswali matatu. Labda ilikuwa inaulizwa katika kanisa hili. La kwanza, upendo hutoka wapi? Mstari wa 7 na wa 8 asema, wapendwa tupendane kwa sababu upendo hutoka kwa Mungu. Mtu mwenye upendo amezaliwa na Mungu na anamjua Mungu. Mtu asiye na upendo hamjui nini? Hamjui Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Kwa hivyo labda walikuwa wanauliza haya maswali matatu. Kwanza tutaangazia upendo hutoka wapi. Swali la pili ni Mungu ametuonyesha upendo kwa jinsi gani, na pia upendo hukamilishwa vipi? Maswali matatu: upendo hutoka wapi? Mungu ametuonyesha upendo kwa jinsi gani? Na la tatu, upendo hukamilishwa vipi? Kwa hivyo tunaangazia swali la kwanza, upendo hutoka wapi? Na hapo tumeona upendo hutoka wapi? Kwa Mungu, hapana mahali pengine kamwe. Anamwambia kwamba Mungu ndiye chanzo ya upendo na hakuna upendo wa kweli pengineo isipokuwa kwa Mungu pekee. Upendo na Mungu ni kitu kimoja. Hiyo ni kumaanishaje? Inamaanisha ya kwamba hakuna mtu kama kuna watu ama mtu wanaoelewa Mungu kama asiye na upendo, basi hao watu ambao hawamjui Mungu kabisa. Kwa sababu gani? Tayari Yohana hapa anasemaje? Mungu ni upendo. Na najua wakati mwingine tunapitia mambo ambayo ni magumu kwa maisha yetu. Wazazi wametuacha, wameaga wakaenda mbinguni. Maafa mengine yamefanyika katika maisha yetu. Tumepatwa na majanga tofauti. Kama wakati huu tunasikia habari ambayo kuna mafuriko na watu wengine wamesongwa na maji. Nyumba zimefagiliwa, mashamba, mimea imeenda. Na wakati mwingine tunaweza kumuona Mungu ambaye kama ni Mungu ambaye ako mbali, Mungu ambaye hahusiki na maisha yetu, Mungu ambaye hana upendo. Kwa nini ameruhusu haya mambo yote yafanyike? Wakati mwingine huwa tunawaza na tunasema kweli Mungu alikuwa wapi? Sisi tunasema kwamba Mungu ni jabali, Mungu ni mlima mkuu. Kwani alikuwa wapi wakati haya mambo yote yalikuwa yanatendeka? Na wakati mwingine tunawaza na tunasema huyu Mungu kweli labda ni Mungu asiyejali, Mungu aliye mbali, Mungu asiyesema mambo ya ukweli na mambo kama hayo. Lakini Yohana hapa anasema, ndugu zangu, hayo si ukweli. Kumtaja Mungu kama asiyeshughulika, aliye mbali, asiyesema ukweli ni kukosa njia kubwa sana kumuelewa Mungu wetu alivyo, kwa sababu Mungu ni upendo na yote anayofanya na kusema, Mungu ni upendo.
Kwani tumesahau mambo tunayoelezewa katika waraka wa Yohana wa Yakobo mlango wa kwanza mstari wa pili yasemaje? Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu kuwa na kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Kwa hivyo wakati mambo ambayo yanafanyika wakati mwingine, asema tuhesabu nini? Furaha, si ndio? Kwa hivyo wakati na ni ngumu sana wakati watu tumefiwa, wakati tumeachwa na wale watupendao, wakati tumekosa ajira, ukosefu wa mali, wa chakula, tumefungiwa nyumba. Wakati mwingine ni vigumu sana kuhesabu furaha, si ndio? Lakini hapa tunaambiwa sababu gani? Ni sababu yanasema ya kwamba haya mambo ni kama inasugua misuli yako. Kama wale ambao ni wanaspoti wanajua mambo ya kuinua vyuma. Wakati unapoinua vyuma mwili unaumia, si ndio? Hizo muscles huwa zinakuwa torn, zinaumia na unasikia uchovu sana. Lakini wakati misuli inarudi sana kukua na kurudi pahali ilikuwa, inakuwa ni misuli ambayo iko na nguvu. No pain, no gain. Unasikia kitu kama hiyo? That's the idea. Na kwamba wakati tunapofanya hayo mambo yanatufanya nini? Yanatufanya kuwa tunakuwa watu ambao ni watu wenye nguvu. Na katika kitabu cha Agano Jipya, tumeonyeshwa Mungu kama Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba ambaye anapenda Mwana na Roho Mtakatifu. Mwana ambaye anampenda Baba na anapenda Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ambaye anapenda Baba na Mwana. Katika picha hiyo yote tunaonyeshwa upendo ukiwa ndani ya Mungu. Kwa hivyo Mungu mwenyewe ni upendo. Na upendo ndio unaounganisha Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kumaanisha Mungu ni upendo. Basi kama Mungu ni upendo, na hayo anayafanya ni sababu ya upendo. Ametuokoa sababu ya upendo. Anatuhukumu kwa sababu ya upendo. Anatuadhibu kwa upendo. Na wakati ninasema anatuadhibu kwa sababu ya upendo, ni tofauti sana na sisi wanadamu. Wakati mwingine tunapoadhibu watu ni sababu ya hasira. Mtoto ameangusha kikombe. Alikuwa anatembea tu, kikombe inaanguka. Mzazi kabla kikombe ianguke, mtoto amepata makofi mawili. Kwa nini unafanya hivyo? Tunaadhibu sababu ya nini? Hasira. Lakini Mungu anapotuadhibu, hatuadhibu sababu ya hasira. Anatuadhibu ndio tuweze kuwa wanawake. Tuendelee kukua na wakati Mungu anapotuadhibu, anatuadhibu kulingana na makosa tuliyoyafanya. Mungu anakuwa kiwango kimoja. Si wakati mwingine ako juu. Nimeangusha hii kompyuta napata makofi manne. Nimeangusha kikombe na kupata hata kofi ya kunirusha nje ya dirisha. Mungu mwenyewe anatuadhibu kulingana na upendo wake. Kama Mungu tukianzia kujua kwamba Mungu ni upendo, hayo basi ni lazima yabadilishe maisha yetu. Na kama Mungu ni mkarimu, Mungu ni mwenye huruma, Mungu ni mtu ambaye ni Mungu anajali maisha yetu. Basi hata sisi yatufanya kufanya nini? Kufanya hivyo hivyo. Tuwe wakarimu, tuwe wenye huruma, tuwe wenye watu ambao wanapenda mambo ambayo ni kama ya Mungu. Kwa hivyo tumesema swali la kwanza, upendo hutoka wapi? Na tumeona kwamba upendo umetoka wapi? Kwa Mungu mwenyewe. Swali la pili ambalo labda lilikuwa likizunguka katika kanisa hili ni kwamba Mungu ametuonyesha upendo kwa jinsi gani? Mstari wa 6 wa 9 wasemaje? Kwa hivyo hivi ndivyo Mungu alionyesha upendo wake kwetu. Alimtuma mwana wake wa pekee ulimwenguni ili kwa ajili yake tusipate nini? Tupate na kupitia kwake. Kwa ajili yake sisi tupate na kupitia kwake. Mungu mwenyewe ametuonyesha upendo wake kwa kumtuma mwana wake. Kwa hivyo Mungu mwenyewe si upendo tu, lakini ametuonyesha jinsi tunavyoweza kupenda. Mungu ametuonyesha kwa njia gani? Ametuonyesha yeye ni upendo kwa kumtuma mwana wake wa pekee kwetu.
Unaona, Mungu si maneno matupu peke yake. Mimi ni upendo. Mungu ametuonyesha kwa kabisa ya kwamba yeye ni upendo. Na kuna mambo mawili hapa Yohana anataka tuelewe juu ya huu upendo wa Mungu. Kwanza, upendo wa Mungu, tumepata upendo ambao sisi wenyewe hatukustahili kamwe. Mstari wa 10 wasemaje? Na huu ndio upendo, si kwamba tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi hata akamtuma mwanawe na sadaka ya kulipia dhambi zetu. Mungu mwenyewe ametudhihirishia kweli yeye ni upendo na ametupenda. Ni upendo ambao sisi hatukustahili kabisa. Na jambo la pili ni upendo wa kujitolea. Mungu mwenyewe akaangikwa msalabani sababu ya dhambi zako na zangu, ili sisi wenyewe tuweze kumpokea ama tuweze kuhusika na tuweze kupata njia ya kuwa na ushirika na Bwana Mungu wetu. Kwa hivyo Yohana anasema kwamba Mungu alijitolea jinsi hiyo kwa sababu yetu. Kwa hivyo sisi wenyewe pia tuwapaswa kuiga mfano wake katika maisha yetu. Na ni njia gani tunaweza kuiga maisha yetu, kuiga huo mfano? Kujitolea kamwe kabisa, kujitolea kama vile Mungu Yesu Kristo mwenyewe alijitolea kwa sababu ya maisha yetu. Na sisi pia tujitolee kwa maisha yetu. Hilo ni swali la pili. Upendo hutoka. Na swali la mwisho ambalo labda alikuwa anaangazia ni upendo hukamilishwa vipi? Nitaenda haraka haraka mstari wa 12 na mstari wa 17 tuangalie hayo kwanza. Mstari wa 12 anasema hakuna mtu aliyepata kumuona Mungu, lakini tukimpenda Mungu anaishi ndani yetu na upendo wake unakamilika ndani yetu. Ya pili, upendo unakamilishwa, mstari wa 17, upendo unakamilishwa ndani yetu ili tuwe na ujasiri siku ile ya hukumu. Kwa maana hata katika ulimwengu huu sisi tunaishi kama yeye. Inaonekana ni jambo la kushangaza sana. Inaonekana kama upendo wa Mungu haujakamilika. Unaweza kujiuliza swali ukasema, inaonekana kama upendo, tumekuwa tukisema kwamba upendo hutoka kwa Mungu na huu upendo haujakamilika. Kwa nini? Lakini hapo madhumuni ya Mungu ni kwamba wakati sisi tupate, madhumuni ya Mungu ni kwamba wewe na mimi tupate upendo, lakini jambo hilo lisiishie hapo. Huo upendo uenezwe kwa wengine. Upendo wa Mungu ni kamili kabisa. Lakini hapo Yohana anavyosema ya kwamba ili upendo huo wa Mungu ukamilike katika maisha yetu ni kwamba wakati tumepata upendo wake wa Mungu katika maisha yetu, basi na sisi tuwaeneze kwa wengine, tuwaonyeshe kwa wengine. Na tunavyokamilisha, nikifungia, tunapokamilisha upendo wa Mungu katika maisha yetu, mambo mawili hufanyika. La kwanza, ulimwengu utaona. Mstari wa 12 hapo tumesoma, hakuna mtu ayepataye kumuona Mungu, lakini tukipendana Mungu anaishi ndani yetu na upendo wake unakamilika ndani yetu. Kumaanishaje? Wakati tunaopenda watu wasiostahili kama sisi tulivyopendwa na Mungu, hatukustahili. Tumesema ya kwamba ni upendo ambao sisi wenyewe hatukustahili kamwe. Tunavyopenda wengine ambao si kama sisi, si rangi yetu, si kabila letu, si kama watu ambao ni maisha kama yetu, watu ulimwengu unaona. Na unamaanishaje? Wakati wanaona Mungu akiwa ndani yako. Kumaanisha ya kwamba wanaamini Injili ya Yesu Kristo. Hilo ni jambo la kwanza. Watu wanaamini Injili. Jambo la pili, tunapotenda hayo, tunakuwa na uhakika wa siku ya mwisho. Tunakuwa na uhakika wa siku ya mwisho. Unapendo, mstari wa 17, upendo unakamilisha ndani yetu ili tuwe na ujasiri ya siku ile ya hukumu. Kwa maana hata katika ulimwengu huu sisi tunaishi kama yeye. Kumaanishaje? Wakati tunapotenda mema, wakati tunaonyesha upendo kwa watu wengine, inamaanisha ya kwamba hata sisi wenyewe tunakuwa na uhakika wa siku ya mwisho. Ya kwamba sisi wenyewe tutakuwa katika mstari wa kwanza siku ya mwisho. Tuna uhakika siku ya mwisho. Je, unaonyesha wengine upendo ulioupokea bure? Unaonyesha upendo juu ya kwa wengine ulioupokea bure? Na kama si hivyo, basi unaweza kuanza leo. Kwa sababu kweli kumjua Mungu ni kuanza kumjua ya kwamba yeye ni upendo. Mungu ni nini? Ni upendo. Mungu ni upendo. Na Mungu ametuonyesha hayo Kwa vile alikufa msalabani sababu yangu na sababu ili na sisi wenyewe tuweze kuwapenda wengine kwa jinsi hivyo. Anasema katika tukimalizia huu mstari wa 17 akisema hivyo, mstari wa 17 anasema na sisi tunaishi kama yeye, kwa maana hata katika ulimwengu huu sisi tunaishi kama yeye. Tunaishi kama nani? Yesu Kristo ambaye alijitolea msalabani sababu ya maisha yetu, na sisi wenyewe pia tujitolee kama nani? Ametupatia mfano wa kuiga katika maisha yetu. Na tungetaka haya mambo, na nikimalizia mstari wa 19 na hadi mstari wa 21 anasema tunapenda kwa sababu yeye alitupenda kwanza. Mtu akisema anampenda Mungu na huku anamchukia ndugu yake, huyo ni muongo. Na kama mtu asiyompenda ndugu yake ambaye amemuona, humwezi kumpenda Mungu ambaye hujamuona. Na Mungu mwenyewe ametupa amri hii kwamba mtu anayempenda Mungu hana budi kupenda pia na ndugu yake. Amina.